Hiyo Beijing ni ikawa ni ule wakati kwamba kuna haki zingine lazima ziongezwe hapa, na cha muhimu kubwa sana ambao wanawake walikuwa ukiwasikia wakizungumza ni haki ya kuongoza.
Tunapoangalia swala la uwezeshaji wa wanawake, tunaweza kusema kwamba tumepiga hatua kiasi, lakini utapata ya kwamba hususan katika maeneo ya huku mashinani bado mwanamke hajawezeshwa kikamilifu.
Kama wanaume pia wangeenda Beijing yao wafundishwe wanawake wanafaa kuwa katika uongozi, then labda ingekuwa na badiliko.
If women are free from violence, their families will flourish.
Kwa nini akina mama wanaendelea kudhulumiwa kwa ndoa, kwa wapenzi wao? Hilo ndio linaniudhi sana sana.
But we cannot lose hope. Here in Beijing, in the midst of all of you, we feel that the sun shall rise.
Wanawake kutoka nchi 189 za Umoja wa Mataifa walikongamana katika mji mkuu wa China, Beijing, kushiriki katika kongamano la 4 la Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake. Nchi ziliwatuma kina mama huku mashirika ya kiraia yakiwasilisha wawakilishi wake kusukuma ajenda ya kina mama ambayo ilikuwa na masuala mengi.
We share a common future, and we are here to find common ground so that we may help bring new dignity and respect to women and girls all over the world.
This solidarity is reflected in one principle, which is not to be compromised. This is the principle of equality between human beings, equality between women and men.
Mwanasiasa msomi wa siku nyingi na mtaalamu wa masuala ya jinsia tangu siku tangulizi za Kenya Huru, Profesa Julia Ojiambo na Rukia Subo ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo ya Wanawake nchini, mbali na kuwa balozi nchini Iran, kuwa katika ujumbe wa Kenya ambao uliongozwa na aliyekuwa waziri wa huduma za jamii Nyiva Mwendwa, huku mshirikishi wa kundi la Kenya akiwa Profesa Grace Ogot.
Basi tulipofika Beijing, wamama wa Kenya walijitahidi sana. Tulikwenda na ujumbe mkubwa, about 700 delegates. Ndege zilibeba wamama kuwapeleka huko na bidhaa zao kwenda kuuza. Beijing ilikuwa kama Nairobi Kamkunji. Walikwenda wakaweka market zao kila mahali.
Kulikuwa na kina mama hawajawahi kwenda nje ya hii nchi. Kulikuwa Wasamburu, kulikuwa na Masai, Wakenya wote, makabila yote. Tulikuwa karibu 350 na government delegate tulikuwa karibu 100 na wale wengine 250 labda walikuwa katika NGO. Sio zengi walilipiwa na mashirika mbalimbali. Tulipofika Beijing, sisi delegate ya serikali tulipelekwa mahoteli mazuri sana, kubwa ya fahari.
Tulivamia jiji kuu la Uchina, Beijing, kwa mawiki kadhaa, nafikiri karibu 3, kwa sababu tulikuwa pia na mkutano wa NGOs. NGO Forum ndio ilitangulia, ndio sasa mkutano halisi wa Umoja wa Mataifa ukaanza.
Kati ya maazimio muhimu ya mkutano huo yalijumuisha uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi na kuwainua kimaisha kwa jumla katika nyanja mbalimbali.
The women took a lot of interest in what was happening, and they were serious about it, because they had the women, the leadership from all over the world, and they had a lot of examples. Indira Gandhi, Ile mama wa Israel alikuwa mkali sana. You had Margaret Thatcher, you had Benazir Bhutto wa Pakistan. Hawa kina mama wote walikuwa huko. Uganda wakati huo tulikuwa na vice president, sikumbuki jina, lakini vice president alikuwa mwanamke pia, akaenda huko. Sasa wakina mama wakaona kumbe hii inawezekana hata Afrika yote.
Kama women empowerment, upande ya kibiashara kina mama, upande ya gender based violence, women in media, upande ya habari na utangazaji katika kina mama, conflict situations ya kina mama katika dunia hii, trainings ya kina mama kuonyesha ya kuwa wanaweza kufundishwa kwa kila njia. Kulikuwa upande ya afya, kulikuwa na upande ya utabibu ya kina mama pia on health issue, reproduction issues.
Ikatokea haki za kina mama kuhusu afya za kina mama, ikatokea katika haki za kina mama kupata fursa katika mambo ya elimu, katika masuala ya opportunity ambazo ziko katika nyanja mbalimbali, na masuala mengi ya kiuchumi, vipi kina mama atasaidika. Yaani hizi ni haki ambazo kina mama kwa hakika kwa muda mrefu wamekuwa hawanazo. Kuna nchi zingine wanazo kidogo, kuna wengine hawana kabisa, wengine hawana hata haki ya kuzungumza nchi zingine, nchi zingine hawana haki hata kuendesha gari. So ukiangalia kihistoria, kila wakati kuna wakati mbalimbali ambapo kuna haki fulani zapiganiwa. Kwa wale ambao hawataelewa vizuri, kuna wakati kina mama walikuwa hawapigi kura.
Mwanaharakati wa masuala ya kina mama na vijana huko Kilifi, Mvera Kazungu, ambaye alikuwa na miaka 5 tu wakati wa kongamano la Beijing, yasema uwezeshwaji wa kina mama upo japo kuna taksiri kubwa kwa hilo.
Tunapokuja katika masuala ya uwezeshwaji katika masuala ya kiuchumi, bado pia utapata kwamba mwanamke bado anang'ang'ana katika kuhakikisha ya kwamba anafikia yale malengo. Ukiangalia katika maeneo kama huku mashambani, utapata wanawake wengi hivi sasa wametoka wameenda ughaibuni kuenda kujitafutia riziki. Na saa hizi, zamani ilikuwa mwanamke anaenda na mwanamume anaenda anatoka, anaenda anatafuta, lakini sasa mambo yamegeuka.
Suala la waandishi wa habari wa kike lilikuwa na mashiko yake.
Kile ambacho kilinipeleka huko hasa ilikuwa nafasi ya kina mama katika vyombo vya habari. Na katika huo mkutano sisi kama waandishi wa habari, na naweza kutaja mwenzangu ambaye tulikuwa naye kwa room moja, Dr. Jemima Mwakisha, labda umeshamsikia. Ni mwalimu katika Africa Nazarene University.
Mashirika ya kijamii pia yalikuwa mbioni kupigia debe shughuli hiyo, na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Profesa Wangari Maathai akaashiria kuwa na matumaini makubwa na kongamano hilo.
There is hope. No matter how subjugated we feel, no matter how hopeless we feel, and especially in my region, when we remember Rwanda and remember Somalia, Liberia, Sudan, and all the other places where slaughter goes on all the time. We speak against arms trade, which is being sold. The guns are being sold to poor Africans to kill each other so that they may remain poor, underprivileged, and marginalized.
Baadhi ya serikali zilitekeleza maazimio kwa awamu tofauti.
Families, their skills and life experiences are not valued in the marketplace.
Kwa mfano,
After signing the new constitution,
Kenya ilipitisha katiba yake ya mwaka 2010 na kubuni sheria ya jinsia moja kutozidi thuluthi mbili katika nyadhifa za kuchaguliwa na kuteuliwa, kati ya mambo mengine.
Ndio pale tulipopata katiba yetu, utakuta katika mambo mengi yaliyotoka Beijing pia yalikuwemo pale. Haki ya kina mama na katika afya zao na uzazi, haki ya kina mama kuwapa watoto wanaowazaa uraia ambao ulikuwa hakuna zamani. Katiba ya zamani uraia unaopata kwa baba, Lakini kina mama sasa wakapata fursa ya kwamba kama mzazi na kama binadamu pia yaweza kumpa mtoto wake uraia. Hilo ni badiliko kubwa sana.
Baada ya 95 kulikuwa na mambo mengi ilitokea ya kusema Security Council ya UN kuleta declaration inaitwa 1325 kuwakilisha kina mama katika meza ya kuleta amani. Hiyo ilikuwa ya kwanza, na mambo mengi ikabadilika. Sisi wenyewe katika nchi yetu tuliporudi, kina mama wengi walianza kuongea juu ya kujihusisha hasa ndani ya siasa, ndio pia wapewe nafasi kuongea tu. Lakini tulipopata the new constitution ya 2010, mambo nyingi hiyo tumejifunza iliwekwa katika constitution, kwa sababu kina mama walikuwa katika wakati wa kutengeza constitution ya Kenya, tuliweka mambo mengi.
Hoja ya Bi Subo inahusishwa na harakati za wanawake wa Palestina ambao waliandamana huko Beijing pembezoni mwa mkutano wakilalamikia mauaji yaliyokuwa yakiendelea kutokana na ubabe wa Palestina na Israel katika ukanda wa Gaza, wanawake wakiathiriwa pakubwa katika sekeseke hilo. Ngoma ipo katika uwakilishi hususan katika bunge la taifa, ubishi ukitoka kwa wanaume na hata baadhi ya wanawake wamekosa kutoa msukumo kwa swala hilo.
Kuko na comfort na hakuna sarakasi. Kwa hivyo
Rose Museu ni mwakilishi wa kike kaunti ya Makueni. Kulingana naye, safari iliyoanza Beijing bado ina vikwazo.
tumechukua polepole sana kufikia hiyo namba. Kama wanaume pia wangeenda Beijing yao wafundishwe wanawake wanafaa kuwa katika uongozi, then labda ingekuwa na badiliko. Kwa sababu nasema hivi kwa nini? Tumejaribu mara mbili wakati niliingia mara ya kwanza tumejaribu kuleta wanaume wetu ili wakaweze kukubali tupige kura ya 2/3. Wanakubali kabisa huku nje. Mpaka tunakuwa na dina na wao. Sisi kama viongozi kina mama tunaweka dina, tunawaongoza, tunawatongoza, wanasema kabisa. Kufika kwa bunge unakuta kwamba hakuna quorum, wanaume hawakuja, na ndio siku ya kura. Tunasema hiyo imeanguka, tungoje tena. Tunachukua, tunawaongea, tunasema kwa sababu hii loti imekataa, tukiingia katika hii loti ya pili tunaongea tena na wao, tafadhali. Ikaletwa mara ya pili wakaiangusha, na waiangushi kwa kukataa kusema no, sababu anaogopa akisema no, wamama kule wanampigia kura watakataa kumpigia kura.
Maneno ya hii sheria ilianzwa na wakati Martha Karua alikuwa Minister for Justice. Mimi nilikuwa katika bunge la 10. Martha Karua alilete ikaanguka. Waziri Mutula Kilonzo marehemu akalete mara tatu ikaanguka. Mimi Duale nikalete mara nne ikaanguka. Sasa kama wale wajumbe wanaume hawataki, na katika sheria ya bunge kila hoja lazima iwekwe swali. As many as of that opinion say aye. Wakisema no, hiyo hoja imeanguka.
Two-third tukasema mpaka ikamilishwe ya kuhakikisha in all employment wa serikali sifikirie kuweka two-thirds katika mipango yote ili wakina mama wahusishwe as much as possible, and we have seen that happen.
Kenya haijaweza kukidhi mahitaji hayo katika bunge la taifa, na hata jaji mkuu kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2021 David Maraga alishauri bunge livunjwe kwa kukosa kuzingatia sheria na akapata upinzani mkubwa kwa hilo.
Ati jaji anasema kama hatuwezi kupitisha ile sheria ya two-third gender, ati bunge itavunjwa. Bunge gani utavunja wewe? Kwani bunge ya Kenya itavunjwa sababu hatukuweka wamama kwa bunge? Bunge la Kenya imechaguliwa na wananchi, na wamama wakitaka kiti lazima wapiganie hiyo kiti.
Hata hivyo, Maimuna Mwidau ambaye amekuwa akifuatilia masuala ya wanawake kwa siku nyingi, anasema kuwa mbinu zipo za kufikia idadi hiyo endapo kutakuwa na nia njema, kwa sababu bunge la Senate Na mabunge ya kaunti yamekamilisha kazi hiyo pasi na tafrani.
Kama watafuta mbinu namna watakavyoweza kutekeleza, mbinu iko kwenye kaunti. Mbinu ile inayotumika kwenye kaunti yaweza kutumika katika maeneo ya bunge. Hakuna kitu kigumu hapa. Hatuko tena kwenye ile kina mama hoye, kina mama twaweza, tushamaliza hii. Kampeni ilikwisha hapa. Hapa iliyobaki ni kutekeleza tu. Na mbinu ya kutekeleza ipo, kwa sababu sisi wengine ambao tulikuwa katika harakati za katiba twajua ilikuwepo, lakini ilitolewa katika katiba kwa namna moja ama nyingine, ikabakishwa ile ya kaunti. Kwa hiyo ni kuchukua mbinu ya kaunti ukaiweka kwenye bunge.
Takwimu zinaonyesha kwamba wanawake wengi wameingia katika masuala ya uongozi, lakini hawajasema kinagaubaga, je, ushirikishwaji wao uko hali gani? Manake kuingizwa katika uongozi ni jambo moja, na katika hali ya mwanamke anavyochangia katika swala zima la uongozi ni jambo lingine tofauti. Kwa hivyo mara nyingine tunapata kwamba hata katika uteuzi utapata kwamba mwanamke anawezeshwa, utasikia kwamba mwanamke ameteuliwa katika nyadhifa fulani, lakini ukiangalia kiundani yuko pale tu kama picha, yuko pale, yani yuko tu amewekwa kuonyesha kwamba basi tumeweza kumudu ile labda asilimia fulani ya wanawake kushirikishwa katika uongozi.
Nchini Kenya, baada ya ujio wa katiba mpya, wanawake walipata ari kubwa kushiriki katika siasa na kugombea nyadhifa mbalimbali za siasa. Charity Ngilu ambaye aliwahi kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 akitumia chama cha SDP alikuwa kati ya magavana wa kwanza wa kike. Alichaguliwa kuwa gavana wa Kitui. Hayati Daktari Joyce Laboso akachukua dhamana ya watu wa Bomet, ila akafa kabla ya muda wake kukamilika, na Anne Waiguru kwa hisani ya watu wa Kirinyaga akawa bosi wao. Dorothy Kweyu anasema Beijing ilipanua mbawa za uongozi wa wanawake kote duniani.
Sisi kweli tulikuwa mbali, tulikuwa mbali hapa Afrika. Wakati huo hatukuwa na waziri mkuu wala rais mama kwa wakati huo. Na wakati huu nikiona kwamba jirani, nchi jirani, tuko na Mama Suluhu Hassan, ni jambo la fahari kwetu. Sasa tumeendelea, hata tulikuwa na Ellen Sirleaf Johnson wa Liberia. Huyo nilimuona na macho yangu.
Kwa hiyo wakati huo nilipomwona Ngilu na kina Wangari wamejitokeza kama kina mama shupavu, ilikuwa kwangu mimi ni jambo zuri, na mabadiliko tulikuwa tuwaona yaja. Na tumemwona Martha Karua pia amekuwa mbele mbele akipigania, na wengi wamejitolea. Hapa kwetu Pwani ilikuwa aghlabu kuona mwanamke wa Kiislamu anasimama juu ya jukwaa. Mimi nilikuwemo na mimi nimesimama na nikakuta kwamba huu uhuru ni kweli huu.
Hata saa hii tuko 2025, ukienda katika mashinani ama kwengine watu wakiongea wanaweza kuambia kina mama, wewe ulienda Beijing. Hiyo Beijing bado iko na sisi, bado kwa akili zetu na wanaume wetu zaidi. Lakini 97 wale, hata mimi mwenyewe nilisimama 97 katika Wajir East constituency, na hiyo imetupa, tulikuwa tunataka kuonyesha katika mkoa yangu hasa mila, culture ilikuwa very strong sana, kuonyesha hakuna mwanamke unaweza kuonekana lakini sauti yako isisikiwe.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 magavana 7 wa kike walichaguliwa, ila wamesalia 6 baada ya bunge la kaunti ya Meru kumfukuza kazi aliyekuwa gavana wa huko Kawira Mwangaza mwaka 2025, na hatua hiyo kuhalalishwa na bunge la Senate. Hata hivyo, kabla ya mkutano wa Beijing kulikuwa na mikutano mingine mitatu ya Umoja wa Mataifa kutafuta nafasi ya wanawake katika jamii. Wa kwanza ulifanyika Mexico mwaka 1975. Ujumbe wa Kenya wakati huo uliongozwa na aliyekuwa waziri msaidizi wa huduma za jamii Profesa Julia Ojambo, na wa pili ukafanyika Copenhagen miaka 5 baadaye.
Sasa tulipokwenda na Copenhagen, wakina mama wa third world. Sasa kutoka Mexico, wamama walikuwa wamegawanyika, the first world na second world. Walikuwa Mexico, wamama wa third world Waliona kama wale wameenda mbele sana.
Mkutano wa tatu ukawaleta maelfu ya wanawake jijini Nairobi, japo Japan na Marekani zilikuwa zikitaka kuandaa kongamano hilo lilokuwa na maudhui ya mikakati ya kuboresha nafasi yao katika jamii katika siku zao za baadaye. Japokuwa kongamano la Beijing limetajwa kuwa na manufaa chungu nzima kuinua na kustawisha hali ya wanawake duniani, yapo baadhi ya masuala tata yaliyojitokeza katika mkutano huo.
Kulikuja na ripoti kutoka Beijing. Mengine yalikuwa na utata kwa sababu Rais Moi alisema alisikia watu wazungumzia mambo ya jinsia moja kuoana. So ikawa ni shida kubwa sana, mambo ambayo yamezungumziwa bado mpaka dakika hii.
Upande ya NGO tunajua watasema mengi, lakini kulikuwa na mambo mengi ya kuwa sisi kama Waafrika culture yetu haikupendelea kama wanaume kuoana, kama wanawake wanaweza kuishi pamoja. Ni mara ya kwanza kina mama katika Afrika walisikia hizo mambo kutoka Beijing platform.
Jambo ambalo halina mjadala ni kwamba bado kuna masuala mengi ambayo yanahitaji utekelezwaji ili kuwaweka wanawake katika kiwango cha kuridhisha katika nyadhifa tofauti.
Na hata tukiangalia wale ndugu zetu ambao wanaishi, ambao ni walemavu, utapata kwamba pia nao wameachwa nyuma, kwa sababu kuwa mwanamke kuna changamoto, lakini unapokuwa mwanamke na una ulemavu changamoto zinazidi zaidi, na utapata wale watu wametengwa, hawajawezeshwa vile inavyostahili kielimu, pia bado na masuala mengine. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba katika swala hili zima la uwezeshaji bado tuna safari ndefu, bado tunahitaji kumpatia mwanamke fursa, na si kumpa tu fursa aonekane amepewa, lakini tuhakikishe kwamba anashirikishwa kikamilifu.
Na naona kwamba uongozi wa kina mama ambao ndio ulikuwa unapiganiwa tangu mwanzo wa kina Nyiva Mwendwa ni kwamba umechukua utaratibu, yani umejivuruta sana, kujivuta sana ili kuweze kufikia mahali tumefikia. Ukiangalia bunge ambao tunafaa kuwa na 2/3 haijafikia bado. Na wamama wa Kenya wanajua kuongea, lakini unapata ya kwamba wanaume wanaweza kuwa wananyamaza, lakini wanafinyilia chini tu, wasema nyinyi ongeeni, mkimaliza mtakubali.
Wacha niseme, wakina mama bado wanateseka, wanapigwa na wale ambao wanastahili kuwa wanawakumbatia hivi. Bibi yako ni mpenzi wako, ni kipenzi chako. Kwa nini umpige? Kwa nini umpige? Na kama kuna hoja, mbona msiongee? Mbona uchukue nguvu zako za kimwili kumpiga kwa sababu yeye ni, tunaitwa weaker sex.
Mbali na rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wanawake waliojenga sifa kubwa duniani kabla na baada ya mkutano wa Beijing wanajumuisha aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Benazir Bhutto, ambaye alikuwa mwanamke wa kwanza wa Kiislamu kuwa kiongozi wa nchi, aliyekuwa rais wa Liberia Ellen Sirleaf Johnson, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel hayati Profesa Wangari Maathai, miongoni mwa wengine. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.